Kuna this one girl anaitwa Tamara. So after kurealize video zake zimeenda trending na wazazi wake wakapata hizo video, this girl akajinyonga. This girl akajinyonga walai. So wale wajisikia hii story ama hujawatch story, story ya Tamara ilikuwa inaenda hivi. So kuna hii trending hashtag inajiita house party of students. Ilikuwa house party of student or house party of student. So hii house party iliandaliwa pale na wanafunzi wadogo sana, 17 and below years. So ilikuwa ni kapati hivi kaka nice nice nini nini, walikuwa wanalewa, wanafanya vituko, vitu amazing sana. But story yenye ilifanya ikaenda trend ni huyu dem anaitwa Tamara. So baada ya Tamara kupiga pombe ama vinywaji akalewa chakari, kuna hii audio ilikuwa kwanza ina trend ikisemekana, ikiambiwa ina trend sana saizi, inasema "Tamara, toa nguo hatukurecord." So ilifikia next end whereby Tamara akatoa nguo zake zote na akaanza kugawa asali for nine good boys wenye walikuwa in that party. Wengine walikuwa anawa kwa mdomo na wengine wanamu huku huku down c. Unaona, naongea hivyo kwa sababu maybe kuna watoto wanaiwatch. So guys, hiyo video zilienda viral, nine good video Tamara akiperformia hawa wanaume wakimrecord, na bahati mbaya hizi video zikapostiwa na zikaenda more viral. Zikaenda viral sana. By the way, hizi video zilianza kutrend kwa machannel za wazungu. Wazungu ndo walianza kupost hizi video zenye what ina happen hapa Kenya. So na ikaenda viral, ikapata a lot of views, na hapo ndo Tamara alikuja kurealize kesho yake kwamba nimefanya blunder, mambo nimefanya it's amazing, imekuwa worldwide. Dunia mzima imeniangalia, dunia mzima imejua how mjinga mimi niko. Unaona? Na akakuja kurealize ikiwa too late kwamba wazazi wake washa realize kwamba Tamara alikuwa na perform live XX. Sijui mnaniget. Yaani Tamara alilewa an accident design, vijana wakaanza kumchocha, "Oh, huyu ni my Tamara, my beautiful," nini nini, wakimchocha na wakamwambia, "Tamara, toa nguo," na Tamara akatoa nguo zote, akaanza kufanyiwa vijimambo na kila boys kumtungia laini wakimrecord. Yeye akionyesha venye ana enjoy, mwingine anamdungiza kwa mdomo, mwingine anamdungiza huku at the same time na wakimrecord nine good video. Guys, kama hujawatch hiyo video ziko hapa, wacha nikucheze tu kadogo kwa sababu ya community guidelines, wasiangushe hii video yangu. Lakini ni video kama unataka kusearch unaweza enda tu kusearch pale Tamara latest na utapata, ama Tamara trending, utapata hizo video ziko pale hivyo zina trend mbaya mbovu. So after huyu dem kurealize wazazi washa watch, washajua hizi story, hii ni baadaye yenye unasikianga wanasemanga majuto ni mjukuu, Huja baadaye. So huyu dem akakuja kurealize ameenda viral, wazazi wake wameona tabia zote amefanya a 17 years girl, Mtu ako secondary. So hapo ndo dem, do you know what ilifuata next? Dem aliji mada, dem alijinyonga kufeel ashamed, maana society mzima imemjua, imemuona, na akafeel very ashamed, akafeel ameaibika sana na akaamua kujiua. That's so sad. Akaamua kujiua, akajinyonga ili afiche aibu yake, which is bad decision by the way, because people are making mistake na mtu mi wanasema the solution ya problem si ku give up. By the way, angefanya kitu kama hiyo, angeamua tu ku come up na tungemuunderstand, because si ati ni kitu huwa ifanyiki, ni kitu inafanyika na tungeelewa, tungemjudge, but judgment ya trending Kenya inakuanga ya wiki moja, so tungemjudge tu na story ishe, kwa sababu tunge understand ni mlevi, na by the way hao vijana wangechukuliwa hatua wenye wamempost. But the main reason watu wamechunguza wakapata simu yake, wazazi wametoa simu yake, text zenye zilikuwa zinapokea. Kumbe huyu msichana wakati aliamka asubuhi alikuja akapatana na matext za beste wake, Wakimuelezea venye ametrend na venye nini nini na venye kulienda. Na kuna conversation moja hapo ambayo imetouch sana watu kwamba kuna mtu alimuuliza akamwambia kama walikuwa na mdinya na nini, wanamdinya na CD.
Tamara akasema yeye hata hana clue kwa sababu alikuwa amelewa chakari chakari. Na anaelezea vizuri, anasema anashuku kuna kitu walikuwa wamemwekea kwa hiyo pombe, but kwa sababu kwa nini yeye ndo akakuwa amekuwa more drunk kushinda watu wengine wote na akafanya vitu hadi ajielewi. Yeye anaona tu ni kama kulikuwa na target fulani walikuwa wanamtargetia kumwaibisha. So kitu ilifanya huyu msichana aingie into a deep depression. Kuna conversation hapo huyo mwenye alikuwa na converse, wanapiga story na yeye alimuuliza what about kijana, kuna kijana amemention hapo akasema what about Collins, na Collins alikuwa ni mtu tunajuanga, tunasikianga ni kama ako na ugonjwa, na hata yeye alionekana akifanya nini, akikunyemelea, akikukula. Kwanza yeye alikupiga mbele na alikupiga huku mbele na akakupiga nini mdomo. Na hapo ndo nani akaanza kuexplainia Tamara, akaanza kuexplain kupigia hawa, kupiga story na huyu jamaa, akamwambia sio tu mimi nimefanyiwa vituko sana, hata ingine naogopa kuse. Akaambia huyo jamaa, akaambia msichana mwenye alikuwa anaongea na yeye, akamwambia imagine mimi hata nimefunuliwa kila sehemu. Maajabu. Nimefunuliwa kila sehemu na wanaume wanyama. Juu alikuwa anaelezea huyu msichana alifunuliwa type nini? Sim 2, akafunuliwa sim 1 na akarudi aka unblockiwa wapi? Mdomo. Yaani nyuma, mbele, mdomo yote. Alikuwa anaelezea huyu msichana akituma ma emoji za kulia hapo hivyo kwa hiyo conversation yao yenye walikuwa na chat WhatsApp. Lakini kitu ilifanya ni kama akakuwa more painful na huyu msichana. Huyu msichana si ati hata ni aibu tu peke yake imempelekea kujiua. Ni depression pia. Huyu msichana amejaribu kuimagine hawa wanaume wote walimkula na miongoni mwao ni mabeste wao na wanashukiwanga wako na nini? Na ugonjwa. Wako na ugonjwa. Na kumbuka walimkula. Hivyo hivyo. Kama umeona hiyo video ukiona ni more traumatic, yani ni video fulani hivi ukiona unastuka sana. Hakuna hata mmoja wao alikuwa anavaa protection. Iko pale inaonyesha hakuna even mmoja. Mtu alikuwa anafungua tu kizipki yake anakuja, Tamara amefanya tu hivi mdomo, anawekewa, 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 anawekewa. Huyu anatoka, ye kwanza ndo anavuruta, huyu kuja, anafungua ye mwenyewe, anajiekea, anajiekea, anamwambia kuja huku, anakuja huku nyuma, ana switch, ana switch, ana switch, ana switch, ana switch. So msichana kitu hata imemfanya hivyo ni depression. Na unaweza pata guys, wacha niwaambie, huyu msichana pengine hata aliekewa kitu kama kukumanga. Huyu ni kama aliekewa kikukumanga, kikachemusha damu, kikachemusha damu, akiongezea na hizo mapombe alikuwa amelewa, we kukakuwa kubaya zaidi. Akashindwa hadi venye atavumilia. Sasa saizi she is gone. Ameenda. Hata jengoja wazazi wenyewe wamuongeleshe, wamwambie so and so and so, hii ndio imehappen. Hii ndio imehappen. Sometimes guys inakuanga vibaya sana kutake your life because of nini? Kama Alicia Kanini angeamua kuchukua hatua kama hiyo. Mnakumbukanga story ya Alicia Kanini? Alicia Kanini venye alifanya kupiga mangumi tuf tuf tuf. Yeye alifanya nini? Yeye alienda nako, mnaongea naongea, mnaongea naongea, kwani iko nini? Unaamua kaende kaende. Unaweka sasa life neutral kwa sababu ni wewe mwenyewe umetake that decision. Si ati mtu alikuforce, si ati umeshikwa kwa nguvu, ni wewe mwenyewe. Kama ungeenda kwa hiyo party inge happen. Unaona? So anything ina happen, we enda nalo kwa sababu ni wewe naye uliamua kuenda nalo, but ending the life, that's not good solution. Hiyo si ati ni solution poa. Hiyo si solution poa umefanya. Hiyo si solution poa kabisa. Guys, mimi nawapenda sana. May God bless you and remember to subscribe, to like and comment. God bless you so much. Na asanteni kwa wote ambao wanazidi kusubscribe, kwa wale ambao wanazidi kusupport this channel, tufike mbali zaidi, si ndio? See you next.